Ojwang. Oh, hii mambo ya Ojwang
Iishe.
isikuwe story sana
Iishe leo.
na isikuwe business.
Ishe leo mambo ya Ojwang.
Unajua wewe unaweza ongea hivyo juu sio mtoto wako.
Hata sisi tunajua ni uchungu,
Wewe hata si mtoto wa kwenyu. Ndio maana utaongea hivyo.
lakini Ojwang, mambo ya Ojwang isikuwe business kwa watu wengine,
Leave the family alone. Leave that family alone. Hapana.
na tumekufa wengi,
Wacha Mosha aongee, wewe ukiwa na point utaenda.
Akuja ongee.
Wacha hiyo.
lakini mimi najua sisi wajinga kwa hizo kifo zote tunaona,
It is so painful. Kijana wewe peke yako uko kwenyu na chana naye. Leave it alone. Huwezi cheka juu ya kifo ya mwingine.
na kifo ya Ojwang ni uchungu zaidi, na nimeona siasa imeanza, mumeanza nayo siasa. Majenzi mko sawa na mko na haki ya kuenda maandamano. Ni Yesu mwenzenyu. Oh, I think tumekufa sana,
Kuja hivi.
tumekufa zaidi. Hata saa hii ukifungua Citizen ukisikia wenye wanapotea wengi ni Odhiambo, Brian, Omondi, Ochieng, Onyango, wote Wajaluo.
Mjaluo.
Tuko tu hatuongei. Nasikia watu wengi wanauliza ati mbona Raila asiongee? Raila yuko ako ng'ambo anakula na akuli zaidi, baba usiongee. Anaongea nini? Nini yenye Raila anaweza ongea yenye wewe huwezi ongea? Kila kitu Raila, Raila, kila kitu ni Raila.
Leave Raila alone.
Tumekufa zaidi. Mambo ya kifo na Raila inaingiliana aje? Ni Raila ndiye aliua mtu mwenye aliua Ojwang achukuliwa hatua, ashikwe na wekwe ndani.
Wanamchukua huyu TikToker wenu. Mnataka kuenda kupiga siasa.
Na kama ni siasa, hata sisi tunajua siasa, hakuna mwenye hajui siasa. Na ningependa kuambia baba yangu Raila Amolo Odinga, inafaa tupige hesabu na tupige hesabu na tupige hesabu zaidi juu tumetegwa. Na mimi nafikiria tu kwa bahati mbaya tuterese juu Raila Amolo Odinga maybe kama atasupport William Samoei Ruto, asimame, hawezi support mtu mwingine. Kama atasupport William Samoei Ruto ni yeye asimame, lakini tena Raila tena ataungana na mtu mwingine kutoka Mount Kenya, inafaa chukuliwe akili yake ipimwe. Juu siasa ya Kenya ni ukabila. Sasa hivi wameweka ukabila, ati Wajaluo munakufa na muoni na muko kwa serikali. Jaluo tu. Hadi kitu wataki saa hii, na hii nakwambia free. Wajaluo mwenye ananisikia leo. Oh, kwanza wacha niombe msamaha kabla niongee hii. Nakwambia free. Baba yetu Raila Amolo Odinga.
Sangwenya.
Asma bana baby baby ber kidogo.
Niliona hii asubuhi.
Yani ngano.
Abibi wo bi ya Raila.
Ando kayanya yanya.
Bi wo wa.
Dongo yase wuoyo.
Bi ami wo.
Omosh wuo.
Behind
Wuo Omosh.
Behind.
Dhi mbele.
Mimi nakwambia free na unisikie. Jaluo mimi nasikia hapa. Hatutaki president sisi. Hatutaki. Tumeibiwa miaka yote, hatutaki. Na tukisema tena bado tutaibiwa. Raila kitu bakiza nayo ni tuangalie Mahali pa gani itakuwa mzuri tukua kwa serikali peke yake, hakuna kitu kingine. Bora tu tukua kwa serikali peke yake.
Na usiguse.
Sasa niambie saa hii ni sera gani yenye Raila atakuja kukuuza tena 2027?
Hakuna.
Gani? Gani? Majenzi ni sawa, mnaenda maandamano, ni haki yenu, lakini nyinyi pia msitumike. Na mimi najua OGNZ ni wale wale tu, najua ni rika moja na ni wale wale tu. So, wewe ukifikiria ati wewe ni Gen Z kuliko Gen Z mwingine, hapana, nyinyi wote ni ma-Gen Z.
Rika moja
Wacha Raila aitishe majenzi wake leo, utaona wale wale tu majenzi wa Raila ndio wale pia wanang'ang'ania, wanasema ati Ruto must go.
ndio wako kwa barabara. Must go.
Ruto aite majenzi, hakuna wengine, ni wale wale tu. Sisi tumekuja, ni wale, hakuna watu wengine, ni hao tu wako huku, wako huku, na hakuna jenzi ingine. Wacha nikuje kwa hii kitu ya maandamano ya Gen Z ya Nairobi. Nimesikia wengine wanasema oh, ati Osi, ati Gaucho alitumiwa pesa sijui apange goose, sijui Mosera amefanya nini. Oh, mimi nasema hivi. Hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi. Na kila mtu mwenye ako hapa anajua kitu kilimtoa kwao ikimleta hapa Nairobi. Na ukifanya kitu, kwanza angalia mfuko yako, uangalie nyumba yako na angalie kwenyu. Ojwang amekufa. Ojwang amekufa. Ojwang amekufa. So wanatafuta justice.
Munipigie.
Waje ukwa kimbele mbele kwa vitu. Hatunaona wengine bado wanapigana na polisi. Bro, Kenya saa hii inapelekwa pole pole tu. William Samoei Ruto sio Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ni watu wawili tofauti. Ongea venye Ruto anaongea. Nasikia venye Uhuru alikuwa anaongea. Bwana, kama hii ndogo tu yenye tu, hii ya juzi tu, mpaka ndege ilikuwa ya juzi tu peke yake. Kienda maandamano, enda maandamano, angalia kwenyu. Kama ukalia kwenyu iko sawa, enda. Mimi na ilale katani siende, siendi. Ukikutana moja kibaba, mimi Omosh, ukutana mimi maandamano, unipige. Ukinipata maandamano, unipige. Raila hajasema naenda kufanya nini? Akisema rudi, nitarudi. Nimevaa sufuria kwa kichwa nikikimbia nayo. Hata mimi nimepigwa kama jua ngose. Kama singefanya nimekufa, hata mimi wangeniua. Ni hapa tu matupeni hapa tu Soweto, nilipigwa kama kitu kingine. Nikajifanya tu nimekufa. Hii sio kiki, hii ni ukweli. Wenye neno wenye nitoka wenye nilikuwa nakaa. Which means waliambiwa msimuue, mumpige tu, mumpe discipline na mumwache. Hata ya Ojwang nimejua, mimi najua tu na, sijui akili yangu inafikiria vitu mbaya. Nikawa niambia chukueni huyo Ojwang mumpige, na kwa bahati mbaya wakampiga, wakamuua. Wachukuliwe hatua na wasisikwe kwa ile room yenye Ojwang alikuwa, apelekwe hapo, hata yeye apigwe kichwa yake head, na kama atakufa mtu mwingine apewe, atupe. Akimiss unachukua tena unatupa mpaka tuone kwa nini hajakufa. Ojwang alikufa. Lakini Wajaluo, tukueni macho. Asanteni sana
Thank you, thank you one hour. Message safi akimaliza.
Meeting ingine iko huko noma, ni kama ya wanawake.
bwana, leo simu yangu.